Karibuni tena kwenye darsa hili la kujifunza yanayotuhusu, darsa la kujifunza ukweli wa kuishi maisha halisi walioishi bibi na babu zetu toka mwanzo wa kuishi, ambayo hayo ndiyo tunayoyafuatilia na ndiyo tunayoendea kwa ajili ya kuweza kuyaishi. Maisha walioishi bibi na babu zetu ni maisha yaliyokuwa na uhalisia mkubwa katika kuishi na ni maisha ambayo ni baraka kutoka kwa Mungu muumba wetu. Na wakati tukizungumzia juu habari ya hukumu, nilieleza wazi kwamba tujitahidi kuishi kwa amani na wema, tuwe na amani na watu wote, ikiwa na maana kwamba wakati mwingine tukae kabisa tukijua kwamba hukumu haitatolewa na Mungu kwa kadri tulivyoambiwa. Hukumu itatolewa na viumbe. Yapo ya Mungu yanayotoa hukumu, na wengi pia ikawa mshangao kwao wakiendelea kujiuliza kwamba ikiwa hukumu itatolewa na watu, nikatoa mifano nikasema ikitokea pengine mtoa hukumu ni yule mwanamke wako uliyemwacha, au mtoa hukumu ni yule mwanamume wako uliyemwacha, na ukakuta kabisa wakati unapoelekea kwenye ile sehemu ambayo sasa inabidi upate hukumu, unakuta ndiye huyo. Je, itakuwaje? Umejiandaaje katika zoezi hilo? Maana hiyo ndio inayoleta sababu ya kuwaelewesha wote ambao tumekubali kwa nia ya dhati kabisa kuishi katika ukweli wa kuishi, tujitahidi kuishi na watu wote kwa amani na wema. Najua wazi kwamba kuna baadhi ya watu wanachokozwa kabisa na wamejikuta wakiishi na watu, lakini hao watu wanaoishi nao wakiwa ni maadui, na uadui wao ukiwa ni wa kudumu usiopenda suluhu, na baadaye wanakuja kujikuta wamerithisha vizazi na vizazi. Unakuta unazaa katoto kadogo hakajatimiza hata umri wa kuvunja ungo kama ni kakike, au kama ni kakiume hakajafikisha hata umri wa barehe, lakini kanasema usinisemeshe kabisa na sitaki kuzungumza na wewe maisha yote mpaka nife. Kaisharithi uovu walioishi wazazi wa kutokuongea na watu kwa jinsi na namna ilivyo. Kwa ndugu zangu, tulieleza katika jadi kwamba tujipange, tujiandae katika hatua hiyo, ili hata kama hukumu itatolewa na wanawake tulioachana nao, ili hata kama hukumu itatolewa na wanaume ambao mmeachana nao, basi hukumu iwe ni hukumu ya haki kwa kadri na jinsi mlivyoweza kuachana. Nilishawajulisha, unapokuwa umefanya patano la ndoa, mwanajadi, unapofanya patano la ndoa haitakiwi ndoa hiyo iweze kufa, wala hautakiwi kuweza kuondokana na ndoa hiyo, kwa sababu ndoa ya kijadi, ndoa ya kimila huwa ni nadhiri ambayo ni nadhiri ya maisha ya mwili, kwa jinsi na namna ambavyo kwamba kwa maisha yote basi mtaishi hivyo. Lakini vivyo hivyo ndoa hizo kuna wengine wanatamani kuziweka ziwe hata za msimu, tunasema za msimu, lakini zile hatuziingizi kwenye hatua ya patano la ndoa, bali inakuwa ni patano la urafiki, kama nilivyoelezea juu ya habari ya umri ambao unakuwa umekadiriwa kuwa sawa, yani rika moja, na matendo ambayo wanaweza kuhusiana yanayohusiana na swala la mahusiano. Na ndio maana nikaeleza wazi kwamba ikiwa ni hatua ya patano la ndoa, basi likawe patano la ndoa na ikawe ya milele. Ila kama itakuwa ni patano la urafiki kawaida, basi likawe patano la urafiki na likaende kwa amani na wema. Na hata kama utakapoona kuna machache ambayo haujaelewa kwa mwenzako, jitoe kwa kutoa maelekezo na msaada, ili hata kama na yeye akibaki peke yake ili kufanya utaratibu wa kuingia kwenye mahusiano mengine, basi awe amejirekebisha kwa machache. Japo tunajua wazi kwamba kuna baadhi ya wengi huwa hawapendi kujirekebisha makosa yao kabisa. Walio wengi hawapendi kujirekebisha makosa yao kabisa, kwa sababu hawapendi kujua au kujiona kama wamekosea, na ndicho kinachosababisha wakati mwingine laana inaendelea kuzunguka katika kuishi kwetu. Ninapozungumza haya, ndugu zangu, ninayo maana kubwa sana, nina maana kubwa sana, ikiwa na maana kwamba kuna uhitaji wa kuweza kufuatilia haya, maana haya ndiyo yaliyo ukweli wetu. Jamii yetu kwa wakati huu, mambo mawili tu ndiyo yanayoumiza vingi katika kuishi kwetu. Moja kati ya jambo linalosumbua katika kuishi kwetu ni swala la mapenzi.
Mapenzi au mahusiano katika jamii yetu. Hilo ndilo moja kati ya msingi mkubwa unaoleta magomvi na changamoto tofauti tofauti katika kuishi kwetu. Na endapo kama tukishajua changamoto hizo, kilicho chanzo ni nini na kwa nini inatokea hivyo, tukaepukana na jambo la mapenzi ili tuweze kuliishi kwa amani na wema, manake dunia hii itaweza kuwa ni sehemu sahihi kabisa na tutaweza kuitengeneza iwe tunasema eneo sahihi kwa kuishi kwa viumbe. Jambo lingine la pili huwa ni fedha. Fedha, tulishasema fedha ni uongo, lakini fedha nayo imetofautisha watu, na hata wakati mwingine ndugu akisalitiana kwa sababu ya fedha, lakini pia baadhi ya watoto wakitamani hata baba yao au mama yao au wazazi wao watangulie kwa namna ya kuwasitishia uishi wao ili waweze kugawana vile vilivyoko pale, kwa sababu tu wanataka mafanikio ya haraka, mafanikio ya fedha ya haraka. Lakini hayo yote yamekuja kusababisha dunia tunayoishi imekuwa ni dunia ambayo haina msingi sahihi wa viumbe vyake, hasa viumbe watu sisi tunaoishi hivi leo. Ninapozungumza hayo nina maana kubwa sana, kwa sababu wengine wanapokuwa wakiona baadhi ya machache wanasema dunia imekwisha au dunia inaelekea mwisho. Ndugu zangu, katika jadi unapozungumzia mwisho wa dunia, uzungumze ukiwa unawaza jambo tofauti na kile ambacho ulikipata katika hatua za dini, kwa sababu mwisho wa dunia hauko vile mlivyozungumziwa kwenye dini. Mwisho wa dunia ni upi? Wanasema dunia ni mbaya sana. Dunia haina ubaya wa aina yoyote, ila ubaya unatoka kwa wanaoishi. Ubaya unatoka kwa watu. Kama watu wakiachana na ubaya, mkaweza kuishi vizuri, mkaishi kwa amani na wema, kwa kupendana, kwa kuzingatiana na kwa kuchukuriana, basi dunia itaweza kuwa ni eneo salama na eneo sahihi kabisa. Haya mambo ninayoyazungumzia watu baadhi wameshayaona, na hata msanii mmoja wa nyimbo za pop, mfalme wa pop wanaita, kutoka nchini Marekani, ambaye sasa hivi ni marehemu, yani ameshaacha mwili, anatambulika kama Michaeljackson. Aliwahi naye kuimba wimbo akiwa na masikitiko makubwa, na kama haukuwa wimbo wake wa mwisho, nadhani kama alitoa nyimbo zingine hazikutoka tena, kwa sababu huo wimbo alizungumza ukweli sana kwa hatua ya dunia, na baadaye wale wanaojifanya ndio wanaoongoza dunia walisitisha uhai wake, akawa ameacha mwili kwa namna ambavyo walifanikiwa kumtengenezea sumu. Nadhani huo wimbo wengi mnaufahamu, kwa Kiingereza unaitwa Heal the World. Wangapi mlishawahi kusikia Heal the World? Ya ule wimbo Heal the World ni Kiingereza kinachomaanisha muiponye dunia, ponyeni dunia. Na alikuwa anawaambia kina nani? Katika kuishi kwetu nilishawaambia kwamba kuna baadhi ya taasisi, kuna baadhi ya mataifa yamebeba jukumu la kuyaongoza mataifa mengine bila ridhaa zao. Nilimsikia mwanasiasa maarufu pale nchini South Africa, Afrika ya Kusini, anayetambulika kwa Malema. Malema mnamfahamu eh?
Shoga.
Naam?
Shoga.
Malema wa South Africa.
Sijajua shoga.
Basi huyo alizungumzia mambo mengi mazuri akiwa anaelezea juu ya habari ya kuiponda Amerika. Akasema Marekani mmejifanya ninyi ndio mnaoiongoza dunia. Marekani mmefanya nchi nyingine zote kama kuwa vijiji. Marekani ninyi ndio mnaopanga vita iwe sehemu gani. Marekani ninyi ndio mnaopanga amani iwe sehemu gani. Ninyi Marekani ni akina nani? Tuacheni tuweze kusimama na ya kwetu, kwa sababu katika kusimama kwetu ili nasi tuweze kujitawala, kwa sababu akili tunazo. Lakini sasa inakuwa ni shida kubwa sana. Mmefikia hatua ninyi ndio mnaopanga vita iwe upande gani, mmefikia hatua ninyi mnaopanga amani iwe upande gani, ambacho hicho kitu tayari mnatunyima haki za kimsingi za kuishi, lakini kwa kujifanya kwamba karibia kila nchi ionekane kama ni kijiji cha Marekani. Ninaposema hivyo nimeeleweka? Nilikuwa nazungumzia juu ya habari ya lipi?
Kwamba Michaeljackson aliwaambia waponye dunia. Aliwaambia kina nani? Aliwaambia akina nani? Aliyowaambia ndo hao huyo huyo Malema alikuwa akiwaambia kwamba jamani, tuacheni tujitawale, tuna uwezo wa kujitawala. Mnatuambia kila siku kwamba sisi ni nchi huru, lakini uhuru wetu aliyakuwa mmeushikilia ninyi. Kila kinachotakiwa kifanyike mpaka tuombe ninyi ndipo tuweze kufanya. Ni mambo ya kusikitisha sana, lakini mwisho wa siku utagundua kwamba ipo system ambayo ndiyo inayoongoza dunia. Na hiyo system sio nchi ya Marekani, bali zipo taasisi za kijasusi ambazo ziko chini ya Rumi ambazo ndizo zinazohusiana na kuiongoza dunia. Ikiwa na maana kwamba jambo lolote wanalotaka lifanyike huwa linafanyika, na wana uwezo wa kuanzisha hata matetemeko ambayo kwa lugha ya Kiingereza wanaita natural disaster au natural catastrophe. Wanaweza wakayaandaa hata kwa miaka 20, halafu baadaye yakalipuka, halafu yakishalipuka inaonekana ni jambo la asili kama ilivyo hiyo natural disaster, lakini kumbe ni jambo walilolisuka wao kwa miaka walioipanga wao, na likaweza kuleta madhara, na wakasema ni kazi ya Mungu. Hao watu wameshajipanga kwa namna ya kutosha, na ndio maana wakati mwingine tunapokaa kwenye darasa namna hii inabidi tujulishane yanayotuhusu ili tuweze kujua ukweli wetu, tujue tuko wapi, tunaenda wapi, kwa dhumuni gani. Wakati biashara ya utumwa ikianza, babu na bibi zetu waliuawa sana. Waliowaua babu na bibi zetu ni akina nani? Lakini wale walioleta hiyo biashara ya utumwa, waliokuwa wakiwabebesha pembe za ndovu babu zetu kutoka Kigoma kuelekea Bagamoyo, wakiwa wamebeba pembe za ndovu kichwani kwa mguu na bila chakula, na wakati mwingine wengine wakifia njiani na wengine wakiuliwa kabisa makusudi. Lakini baada ya hapo, hao hao ndio waliosababisha leo hii babu zetu wengi wameishia huko katika nchi zao, wakiwa walikuwa ni vibarua, wakulima miwa, wakulima mihogo, wakulima mchere huko katika mashamba ya Marekani. Lakini mwisho wa siku, nani aliyefanya hivyo? Nilishawahi kuwatolea taarifa ambayo niliwaambia juu ya habari ya mwaka 1814 kuendelea mpaka 1865, ambapo Waarabu katika tafiti zao waliweza kutoa taarifa kwa Marekani, wakasema katika tafiti na mizunguko tuliyoifanya tumebaini kuna baadhi ya watu wanaishi kama watu, yani hakusema watu, kuna baadhi ya viumbe tumekuta wanaishi kama watu kabisa, na wana mikono na wanajishughulisha na shughuli kabisa za kijamii kama watu kabisa, na wana nguvu. Lakini hiyo yote walikuwa wakizungumzia watu wa Afrika. Baada ya hapo wakaanza kutengeneza urafiki nao, wakagundua wale watu wana utajiri mkubwa sana, ambao ndio hawa Afrika. Wana utajiri mkubwa sana, madini yanatoka kwao, bidhaa zote zinazotokana na almasi, madini, sijui uranium, sijui nini, zinatoka ndani ya bara Afrika. Wakaamua watengeneze mfumo wa kuwapotosha katika elimu zao. Upotoshaji ulivyoanza, wakaona no, hawa hatutawaweza, inabidi tuwatengenezee jambo lililo na uwezo wa faida zaidi ya kile wanachokifikiria, ili waache hizi mali sisi tuzishike. Ndipo vikaanza kuandaliwa vitabu vya kuzungumza wazi kwamba ukivaa kitu kazuri kama haka ni dhambi, ukivaa haka ni dhambi, ukivaa hereni ya dhahabu ni dhambi, ukivaa mkufu ni dhambi, ukinyoa vizuri kama mimi unaambiwa kama kuna mchungaji mmoja aliniambia, alo mfalme, mnyoo wako umebuniwa kuzimu. Yaani ukipendeza wanajua ni mambo ya kuzimu kuzimu hivi. Yaani mambo ya kishetani shetani hivi. Lakini mwisho wa siku kumbe ni upotofu ambao walipewa wakiwa bado hata hawajaanza kutazamiwa katika kuzaliwa kwao. Sasa unakuta wanaishi uongo, wanajifunza uongo, mwisho wa siku na wao vizazi vyao vinarithi uongo mpaka kufikia hatua ya maisha ya uongo. Na ndio maana unakuta watu wanajifia tu, hawajui hata wanauliwa na kitu gani. Msanii Michaeljackson akawa ameimba, enyi wababe wa dunia, ponyeni dunia. Hakumaanisha nchi ya Marekani peke yake, lakini alimaanisha kwa wale wote wanaoshikilia system ambao ndio wanaosababisha yale yote tunayoyaona, wale wanaofanya watoto wadogo wanapozaliwa chanjo chanjo, wale wanaosababisha mwanamke tu anaposhika ujauzito apewe chanjo, Wale wanaoita na mwanaume aende kliniki akapime ili na yeye ikiwezekana chomwe chanjo, ili kuhakikisha basi kunapunguzwa uzao kwa kadri na jinsi ilivyo na kuleta majanga yanayoweza kusitisha maisha yao kwa umri wa ujana kabisa. Ninaposema umri wa ujana nitawakumbusha, maana baadhi ya maandiko mengi tumekuwa tukiyapata kwenye vitabu vyao hivyo hivyo, lakini yakiwa hayana uhalisia katika kuishi kwetu. Wakati walipokuwa wakiandika kitabu, nikizungumzia kitabu cha kale cha Ukristo kinachotumika hata hivi leo, yani kitabu cha Biblia, kimeandikwa wazi kwamba mwanadamu, sisemi mtu kwa sababu ameandika mwanadamu. Na mwanadamu ni nani? Mwanadamu ni mtu aliyepotoka, aliyepotoshwa kutoka kwenye utu akaambiwa yeye ni mwanadamu. Ndio maana unaona kuna wanadamu wako huko mapolini Kenya wakisubiri wafe ili waende mbinguni, na hata wachache waliofanikiwa kuokolewa walivyofikishwa hospitali wakiwa hoi, hawajiwezi hata kuzungumza, baada ya kuwekewa tiba na kuwekewa huduma inayowasaidia kuweza kukumbuka kuwa wao ni watu. Baada ya hapo, waandishi wa habari walipowahoji kwamba okay, ninyi mnashaurije labda serikali wasaidie nini? Bibi mmoja ambaye alikuwa ameshachoka kabisa, hana hata uwezo wa kuzungumza, akawaambia, mimi ningeshauri polisi na serikali wa Kenya waturudishe tu kule kule sisi tukamsubiri Mungu. Ni jambo ambalo mtu wa kawaida mwenye utimamu kamili hawezi kulizungumza, kwa sababu umetoka, wenzako wameshakufa na wamewaambia wakifa wanaenda mbinguni, wanakutana na Yesu Kristo moja kwa moja, na wewe umejiunga huko, umeenda, lakini wamekwambia no, wamekudanganya, lakini wamemuokoa, wamemleta, wamempeleka hospitali, lakini baada ya kupona na kuweza kuzungumza, wanamwambia unaishaurije serikali na polisi wa Kenya? Bibi huyo alizungumza, mimi naishauri serikali ya Kenya na polisi ya Kenya wanirudishe kule kule msituni nikaendelee kufunga ili nife. Ndugu zangu, jambo la imani na jambo la kudanganya ukiwa bado mdogo ni gumu. Ninavyoambia ni gumu, ndio maana ninavyozungumza kitabu cha kale kinachotumika hata hivi leo, kinapozungumzia mwanadamu siku zake za kuishi si nyingi, na kinazungumza ataishi miaka mingapi? Miaka 70. Kama yu ana nguvu, maana wasemi kama ana nguvu, kama yu ana nguvu sana, atakaa miaka mingapi? 80. Babu yangu mzaa mama amekufa ana miaka 110. Bibi yangu mzaa mama amekufa na miaka 138. Bibi yangu mzaa baba amekufa na miaka 112. Babu yangu mzaa baba amekufa na miaka 116. Wameacha miili kwa kuzishiba siku, na wote wamekiuka hicho kitabu, hakiwahusu. Yaani wote wameacha miili kwa kukikiuka hicho kitabu. Hiyo miaka 80 walishapita kabisa. Lakini mwisho wa siku anakuambia siku za mwanadamu za kuishi si nyingi. Wale hawakuwa wanadamu, walikuwa ni watu. Kwa hiyo hawajadanganya. Lakini kama wewe ni mwanadamu, lakini tumeshuhudia baadhi ya wale pia wanaohisi ni wanadamu wakikata miaka inayozidi hiyo. Si naeleweka? Pana wanadamu wamekaa miaka inayozidi hiyo. Maana kuna wengine ukisema ni wanadamu, labda niwatolee mfano rais wetu wa pili wa nchi ana miaka mingapi sasa hivi? Si kama 98 hivi, 97. Juzi ameshughulikia birthday yake na akapewa zawadi ya ile gari akiwa ni kama miaka kama 98 hivi.
Ni 98.
98. Yule binadamu yule. Yule ni binadamu. Kwa hiyo ameshakiuka maandiko yale walioandika miaka 70 na 80. Lakini je, ukweli wetu watu walikuwa wanaishi miaka mingapi? Watu walikuwa wanaishi miaka mingapi ukweli wetu yani? Maana kumbukeni maisha mengine mnaishi tu, lakini sio ukweli wenu. Na ndio maana wakati mwingine hamwezi kujua kama sio ukweli, kwa sababu waliwateka mkiwa bado hamjaelewa kinachoendelea katika kuishi kwenu. Mmebaki mnaitolea lawama dunia kwamba dunia ndiyo mbaya, dunia haina ubaya wowote, dunia bado inatoa oxygen kama kawaida. Na ukiona oxygen hauipati, basi wewe ndio umeharibu na umekiuka mema yako, umekiuka mema ya kuishi, umevaa barakoa, oxygen utaipataje vizuri? Lakini tazameni milima na mabonde inavyoendelea kunawiri. Tazameni hali ya hewa ilivyo katika dunia hii. Wawezaje kusema dunia ni mbaya? Watu mmefungua viwanda sehemu ambapo hazistahili, mmefungua viwanda kwenye vyanzo vya mito, mmefungua viwanda kwenye vyanzo vya misitu ambayo inaleta asili.
Imeharibika, halafu hali ya hewa imebadilika, mnaanza kuilaumu dunia. Dunia ni nzuri, na dunia ni sehemu ambapo sisi kama viumbe watu tumepewa uishi wa hapa. Tujitahidi kwa kadri na jinsi ilivyo, tuweze kutunza asili yetu, tuweze kutunza uishi wetu kwa kuzifuata historia za ndugu zetu waliotangulia kuishi kabla yetu, ili tuishi kwa amani na wema. Ninapozungumza hayo nina maana kubwa, kama nilivyoweza kuwaeleza wazi kwamba imani ni kitu ambacho kwa kweli sio cha kawaida, na ili uweze kujinasua kwenye jambo linalotokana na uongo wa imani, inabidi uwe na nguvu ya ziada. Nguvu ya ziada unaitoa wapi kama umetenga ndugu zako walioacha mwili? Nguvu ya ziada unaitoa wapi? Hivi ninaeleweka? Ninaeleweka ndugu zangu?
Ndio.
Mzee wangu, nikisema nguvu ya ziada unaitoa wapi? Nguvu ya ziada unaitoa wapi? Ninachozungumza ninamaanisha wale wote mliozaliwa kwenye dini, ili uweze kujua dini maana yake ni nini na ina malengo gani kwako, alianzisha nani, kwa dhumuni gani. Ikiwa ulizaliwa ndani ya dini, baba yako mzazi amezaliwa kwenye dini, lazima uwe na nguvu ya ziada. Nguvu ya ziada unaitoa wapi? Ikiwa umetenganishwa na ndugu zako walioacha mwili, ndugu zako waliotangulia kuishi kabla yako, ndugu zako walioweza kuishi ukweli kabla ya hizo zinazoletwa ambazo ni maisha tofauti na uhalisia wa kuishi, wewe umetenganishwa nao, halafu wewe unataka ubaini ukweli hali ya kuwa uko katika uongo. Una ubaini ukweli gani?
Sio rahisi.
Ndio maana unaona yule bibi, I say, ndugu yangu, hivi hii video hatuwezi kuipata, nadhani wamepost Global kama sio miradi hayo. Huyo bibi akisema ninaishauri polisi mimi nirudishe kule kule nikafe. Ndugu zangu, hivi mnajua maana ya imani? Unaweza ukakaa na mtu yuko kwenye imani fulani, kama ni dini, unamwambia ndugu yangu, wewe ni dini gani? Anakuambia mimi ni Mkristo. Mkristo wa dhehebu gani? Mimi labda ni Msabato. Ah, okay. Kwa nini umekuwa Msabato? Si uachane na dini? Maana dini sio mpango wa Mungu, dini ni mpango wa watu tu kwa kutimiza ya kwao. Anakuambia katika kitabu cha Kutoka 25 mstari wa 8 ambao ni amri ya 4, inasema ikumbukwe siku ya Sabato itakase. Halafu namuuliza, sasa hawa wanaosali Roma Jumapili unawasemeaje? Anasema wale wote wanatenda dhambi na hawataurithi ufalme wa Mungu. Halafu baadaye unawafuata wale pia. Wewe ni dhehebu gani? Mimi ni Roman Catholic. Kwa nini uko kwenye Roman Catholic? Niko kwenye Roman Catholic kwa sababu ndio kanisa la kwanza, dini ya kwanza. Nani alikwambia ni dini ya kwanza? Na hiyo dini wewe inakusaidia jambo gani? Walisema tutaenda mbinguni. Walisema lini? Na toka wamesema ni nani amewahi kwenda? Hakuna aliyewahi kwenda. Uliwahi kujiuliza toka mwanzo wa kuishi ni miaka mingapi imepita mpaka hivi leo? Jibu linakuja kwamba kuna lugha wanatumia ya Kiingereza wanasema I have no idea. Yaani mtu akikwambia I have no idea, yaani anamaanisha kwamba sijui chochote. Sijui chochote. Unamwambia uko tayari kujua? Anakwambia yes, niko tayari nifahamu. Unaanza kumuelewesha sasa. Unamuuliza kabisa, mnaweza mkachagua tuanzie kwenye dini au tuanzie kwenye ukweli wa kuishi. Anakwambia tuanzie kwenye dini kwa sababu ndicho kilichotuleta. Unamuuliza, wewe hiyo Biblia unayosoma unafahamu iliandikwa mwaka gani? Anakwambia hapana. Unamfafanulia, unamwambia Biblia ilitungwa mwaka 1607 ndipo ilipoanza kutungwa. Ushahidi tunao na vitabu mimi ninavyo vilivyoandikwa United Kingdom, nani Uingereza, vikiandikwa kwa ajili ya historia ya kutoka mwaka 1649. Kitabu tunacho hapa, tena nitawaonyesha Struggle for Power. Kwa wale ambao mnapenda kusoma, unaweza kufuatia hicho kitabu cha Struggle for Power ambacho kimeandikwa pale Uingereza, utaweza kubaini haya ninayozungumza. Biblia imetungwa mwaka 1607 na 9, ikaprintiwa mwaka 1910, no 610, ikagawiwa kwa watu ianze kutumika mwaka 1611. Watu wa theolojia wanaita 1611, yani the Bible King James Version was 1611, yani ilianzishwa 1611. Wakati kitabu hicho kikiingia katika matumizi yake, mnafahamu historia yake? Historia yake Kilikuja kwa makali ya upanga, na ndio maana kuna baadhi ya watu wameacha miili yao bila kuipenda dini kabisa, kwa sababu wanajua historia ya dini ilivyoingia. Na ninavyoambia hivyo, kuna baadhi ya watu wanasema no, we umejuaje? Uzuri kila kitu kiko wazi. Nilishawafundisha, nadhani kama si Jumamosi hii niliyopita, niliwaambiaje kuhusu smartphone? Mnakumbuka? Smartphone ni shule. Ni shule ambayo unaweza ukatafuta kila unachokihitaji, ulicho na mashaka nacho, na ukapata machache yanayohusiana na hicho, halafu wewe ndio ukachagua uchague kipi, uache kipi, kutokana na wewe na uelewa wako ulionao. Mfano ninapozungumzia hii 1611, go to the Google, utaona ukiingia kwenye Google ukaandika Biblia ya Mfalme James, alafu andika 1611, alafu kiliki pa, hata kama umekosea wao wanakuletea. Do you mean the King James Version Bible? Kwa hiyo ukishaona kama na Kiingereza unabonyeza pale, wanakuambia this was invented 1607, ambao utagundua aha, kweli 1607 ndio ilianza kutungwa. Haya, ukishaona sasa mfalme unazungumza makali ya upanga, Biblia, dini imesambazwa kwa makali ya upanga. Hau ingia kwenye Google, andika Crusade War, vita ya kidini, ambao mpaka leo kuna wenzetu Waislamu wanasema tunaua kwa ajili ya Allah.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.